Ili tuweze kuelewa ni kipi Bwana. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa tuweke mikono yetu pamoja ili tumlete dada wetu Mrs. Njuguna ili atuletee neno la mafundisho asubuhi ya leo. Tumpigie makofi Bwana na tulipigie neno lake tunapokuja kulipokea katika jina la Yesu.
Asante sana Pastor. Bwana asifiwe. Nipungie mkono. Bwana asifiwe. Natumai mko salama kama nilivyo salama. Asante kwa ajili ya kufika mapema. Kwa hakika si kawaida, unaacha usingizi na baridi na baa, unaamka unajitayarisha. Kama ni wamama ama wazee, unafunga kondoo wako haraka haraka, unapea kuku chakula. Kwa hakika si kawaida, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya nyinyi ambao mmefika ili tukaweza kufunzana. Sio mimi nafunza, tunafunzana neno la asubuhi ya leo, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi. Pia nashukuru pasta wetu kwa ajili ya hii nafasi. Hakika siwezi chukua kama ni jambo hivi hivi. Hapana, hii ni nafasi nzuri ambayo Mungu aliona ni vyema tukaweze kugawana neno la asubuhi, na akaona ni vyema pia akaweze kunitumia mimi kama chombo, na sifa na utukufu zimrudie Mungu. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa hapa mwisho mlikuwa mnaongea, nikisema Bwana asifiwe mnajibu, na najua bado hiyo spirit haijakufa. Kwa hivyo Bwana asifiwe. Kwa majina jinsi mmesikia, ninaitwa Ann Njuguna ama Mama Joy, na ninashukuru Mungu nimeokoka, naendelea katika hii safari ya wokovu. Sijapoteza amani ama imani, na natumai siku moja hakika nitamuona Mungu. Nikiishi kama mapenzi ya Mungu yalivyo, nitamuona Mungu. Kwa hivyo nilipoambiwa mimi ndiye nitakuwa mwalimu wa Bible study Sunday ya leo, lazima unajiuliza sasa nitasema nini? Nitaanzia wapi? Mungu unataka hawa watu wako ambao wamerauka mapema hivi wasikie nini? Na kama tunavyojua kwamba wakati huu hii Friday itakuwa Good Friday, alafu Monday tutakuwa na Easter Monday. Nikaona ni vyema tushiriki neno kuhusu uria Mwathani ambirwo, crucifixion, jinsi Mungu alivyosulubishwa. Na Mama Lucy utajitayarisha, natumai uko na Bible ya Kiswahili, alafu utatusomea. Kwa hivyo atasaidiwa na microphone kidogo. Nikaona ni vyema tuangalie kwa sababu tunaelekea Pasaka. Uria Mwathani ambirwo, jinsi alivyopigiliwa misumari, hiyo yote tutadiscuss asubuhi hii ya leo. Ule uchungu ambao alipitia, vile watu walisema, kikombe kiu anywereire, kicho kikombe. Kwanza mimi hata nilikupea kuwa nimepea mambo yangu, kichwa kilikuwa kikombe, kikombe kiu, kicho kikombe. Tuangalie tuone Yesu alikunywa kikombe gani, na sisi katika maisha yetu tunakunywa kikombe gani? Na unaweza kunywa kikombe cha uchungu au kiwe kikombe cha tamu. No nguhe gikombe kina gacai kena cama muno, kaigananu iria, kaigananu cukari, ukaigua karia kau ke hakuhi. Na naweza kupea kikombe ambacho nimeandaa maji moto na ndimu kali kabisa, au naweza kuwa nimeweka limau. Kwa hivyo vikombe vinaweza kuwa viwili, kikombe tamu na kikombe chungu. Na tutasoma katika kitabu cha Mathayo 26, Mathayo 26, na tutaanzia 36 hadi 46. Mathayo 26, tukwanjĩrĩria hau kamũhari ga 36 nginya ga 46. Na kamũira wa Lucy ethete rĩ, nilikuwa naona ni vyema tuimbe huu wimbo ambao unaenda hivi, na nyinyi wote najua mnaufahamu, lakini sauti ya kuimba usisikize sauti sana. Napenda kuimba lakini key ndio hakuna. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe, Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe, Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Dada Kujibu kwa wazi. Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nawe omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mutingĩhe rũhĩ mana nĩguo ndĩrutanĩirie ma. Haya, Mama Lucy, natumai umepata hapo Matthew 26 from 36 to 46.
Nasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Umefika unaanzia 41, hiyo ilikuwa 40.
Poleni. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia.
Asante sana Mama Lucy. Hiyo ni ya Kiswahili lakini niliona ni vyema tusome kwa Kikuyu pia ndio kila mtu aweze kuelewa. Na Kikuyu inasema hivi: Jesu agĩcoka agĩthiĩ na arutwo ake handũ hetagwo Gethisemane na akĩmera atĩrĩ, ikaragai haha thiĩ harĩa mbere ngahoe. Akĩoya Petero na ariũ arĩa erĩ a Zebedii agĩthiĩ nao. Nake agĩkĩambĩrĩria kũigua kĩeha na agĩthĩnĩka ngoro. Akĩmera atĩrĩ, ndĩraigua kĩeha mũno o ta ngirie gũkua. Ikaragai haha na mwĩhũge hamwe na niĩ. Agĩthiĩ kabere hanini, akĩĩgũithia thĩ na akĩhoya atĩrĩ, Awa, angĩkorwo no kũhoteke, reke gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro kĩnjeherere. No ti ũrĩa niĩ ingĩenda, no nĩ ũrĩa wee ũkwenda. Rĩrĩa acokire harĩa arutwo maarĩ, agĩkora makomete. Akĩũria Petero atĩrĩ, tuge mũtingĩhota kwĩhũga hamwe na niĩ ona ithaa rĩmwe? Mwĩhũgei na mũhoe nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ. Ngoro nĩ ĩkwenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ngoro nĩ ĩkwenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Agĩcoka akĩmatiga rĩngĩ, agĩthiĩ akĩhoya atĩrĩ, Awa, angĩkorwo gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro Gĩtingĩnjeherera, tiga ndĩkĩnyuĩre rĩ, reke wendi waku wĩkwo. Nake agĩcoka rĩngĩ harĩa arutwo marĩ, agĩkora makomete, tondũ nĩ mathĩnagio nĩ toro. Ningĩ Jesu akĩmatiga, agĩthiĩ akĩhoya rita rĩa gatatũ, akiuga ciugo o icio. Rĩrĩa acokire harĩ arutwo akĩmoria atĩrĩ, no gũkoma mũkomete, mũkahurũka? Onei, ihinda nĩ ikinyu, Mũrũ wa Mũndũ nĩekũneanwo moko-inĩ ma andũ ehia. Ũkĩrai tũthiĩ, ũrĩa ũkũngunyanĩra nĩakinya. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Na hakika kila mtu anajua hayo maneno, jinsi Yesu alishikwa, ti ũhoro mũgeni, akasulubiwa, akatemewa mate, akapigiwa misumari mikononi. Na wakati huu ukiwa ni wakati wa Pasaka, nilikuwa najaribu kuwaza hili neno. Naona kwamba Yesu, kuna kikombe ambacho kilikuwa kimeandaliwa kabla Yesu kuzaliwa na kuja duniani. Kukawa na mkutano huko juu mbinguni, kukaulizwa nani atatumwa duniani aje aokoe mwanadamu. Lakini Yesu mwana wa Mungu akajitolea, akasema ni mimi, mimi ndiye nitakayetumwa, akijua kwamba ule uchungu wote ambao watakuja kuupitia. Na hakika wakati ulikuwa umefika, kwa sababu kusulubishwa kwake kulikuwa kumefika. Na ndio maana tunaona kwamba akaona sitakaa tu hivi tu, kile kikombe kiko mbele yangu ni kizito sana. Na alikubali, hangepotea, ni mwana wa Mungu. Aliweka ile makubaliano na Mungu kwamba mimi nitaenda. Kwa hivyo ingefika mahali akatae aseme hapana. Kwa hivyo wakati muda ulipofika, akaona ni vema aende Gethsemane, na huko akaomba. Tunajua hii hadithi yote na tumeisikia. Akaomba, lakini hawa ambao walikuwa wameenda na wao ikafika mahali wakashindwa kuweza, kwa sababu usiku usingizi nao unakuwa mwingi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu yeye hakukaa bure tu. Ndaikarire o ũguo akiuga atĩrĩrĩ, reke njeterere tu gĩkuũ ĩ, wacha nikae tu bure, hao watu waje wanishike. Hapana, aliona bado alihitaji maombi, aliona bado hataweza kunywa katika hiki kikombe vizuri hadi aombe Mungu ampatie nguvu. Na kuna verse nyingine ambayo tutasoma tusikie kwamba Mungu akampa malaika wake ambao walimpa nguvu zaidi. Kwa hivyo asubuhi ya leo nilikuwa naangalia kikombe ambacho Yesu alikunywa nacho. Kikombe chungu sana. Ameenda pale, amebeba hawa disciples wake wakaombe pamoja, lakini hawa wameenda wamelala. Kwanza Yesu akahisi kwamba ni kama ako peke yake. Wale watu ambao walikuwa wamewaekea tumaini kwamba wangemsaidia washikane mikono waombe pamoja, acio metoro ona matireigua. Na imagine ni usiku na ni baridi, si eti wako kwa kitanda na bado wanalala. Kwa hivyo walikuwa na usingizi mzito sana. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kutafakari hii neno, ninaangalia ninasema hapo Yesu akaona hawa watu wamemwangusha, wameshindwa, nĩ maremwo gũtwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ rwa gĩkombe gĩkĩ arathi kũnyuĩra, gĩkombe kĩa ruo. Yesu akakuja akashikwa, tunajua hiyo hadithi. Wakaja Judasi akakuja akasema ni huyu, akashikwa. Hapo hapo disciple wa Yesu akachukua panga akakata sikio, na hao watu walikuwa fani. Bado hata baada ya kuona Yesu amerejesha sikio na huyo mtu amepona, bado waliendelea na kumshika. Wakamshika, wakampiga. Tunajua kwamba Yesu alibebeshwa msalaba, akaanguka mara tatu, hata hakuweza kufikisha huo msalaba, akaja akasaidiwa na Simoni. Katika maisha yetu tuna vikombe vingi sana ambavyo tunakunywa navyo, na sana sana ni vya uchungu. Unajua kikiwa kitamu unaona ni kama ni kawaida. No rĩrĩa gĩkombe kĩu kĩna ruo, yani hakinyire handũ nginya Jesu arora ruo rũrĩa rwĩ mbere yake, akĩigua kĩeha hadi akasikia kufa. We nĩ ũrĩ waigua kĩeha nginya ũkaigua ni anga nĩ ngũkua rĩu. Kĩeha kĩrĩa ũraigua. Yani unasikia moyo wako ukiwa hauna kitu, ũraigua kĩeha, wegarũra no kĩeha, warora ũũ no kĩeha, tondũ ihinda nĩ rĩkinyire. Na mimi niliangalia hili neno nikaona kwamba kila mtu, mũndũ o wothe thĩ ĩno, aki mimi napenda kuongea Kikuyu, mtanisamehe, tutaenda tukichanganya hivyo. Mũndũ o wothe thĩ ĩno, he gĩkombe kĩrĩa Ngai akoragwo akũharĩrĩirie, amekutayarishia hicho kikombe, niseme purposely chako wewe mwenyewe.
No ona andũ angĩ mangĩgeria gũgũteithia hawataweza. Hicho kikombe lazima unywe nacho, uinĩkĩrĩrie kinya gĩthire, hata utabakisha chochote, na kitakuwa kikombe cha uchungu sana. Jinsi Yesu alipitia, alikunywa kikombe cha uchungu sana, na alijua. Imagine mwana wa Mungu, Jesu mũrũ wa Ngai, akaigua kieha, akaigua gũkua, na anajua mbinguni vile yani sio mtu alikuwa amesikia amefika mwisho kabisa, amefika mwisho kabisa. Aiguire kieha nginya akĩigua tangĩkua, akaona sasa ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie, wacha twende pale Gethsemane ndio niweze kuomba Mungu, Mungu wangu, ikiwezekana hiki kikombe kiniondokee. Lakini haingewezekana. Basi matendo yako, mapenzi yako Mungu yatimie. Kwa hivyo kilikuwa kikombe cha uchungu sana. Na hata sisi katika maisha yetu tuna vikombe vya uchungu sana ambavyo tunakunywa navyo. Tukanywa nakio, tukanywa nakio, unakunywa, we ndio unaelewa huo uchungu. Unakunywa nacho hicho kikombe. Na ninapenda katika mawazo yako utayarishe majibu. Bible study ni kujibizana. Mtanipea mifano ya vikombe ambavyo katika maisha yetu ya kawaida, maisha-inĩ maitũ ma kawaida, ikombe cia ruo iria tũnyuagĩra, ũkanyua ũguo nginya ũkaigua gĩkĩ nĩ kĩrũrire, but unasema ndigũkinya mwisho, wacha tu niendelee kunywa nacho kwa sababu Mungu unanijua na hiki kikombe hakiwezi ondoka. Kwa hivyo ngugaga atĩa? Nilikuwa nasema kuna kikombe katika maisha yako ambacho kimeandaliwa chako. Hata mzazi wako akikupenda sana hawezi akakusaidia. Hata mume wako ama mke wako ama watoto wako, hata familia yenu ikipenda sana, hata ukiwa na pesa nyingi sana, the rich also cry, hawawezi wakakusaidia. Jinsi Yesu alivyopitia katika hicho kikombe cha uchungu, Yesu mwana wa Mungu akahisi huzuni sana, akasikia muda umefika, lakini hana la kufanya, hawezi akapotea. Ameenda Gethsemane, wale anaomba na wao wamelala, nĩ mahotirwo nĩ toro, andũ anyu ũrĩa wĩhokete magũteithie nĩ mahotekire, ona to nginya ũkorwo toro atĩ wa gũcũnga. Mnaweza ongea na mtu na umwambie niko na shida hii, nahitaji pesa hizi, lakini muda ukifika akwambie, ai, hata mimi mahali nilikuwa nategemea nitachukua nikupatie, sitaweza. Mũndũ ũcio akihoteka hataweza kukutatulia hiyo shida, hataweza. Kwa hivyo katika maisha yetu si Yesu tu aliachwa na disciples wake kama hawamsaidii kuomba, hata sisi maisha yetu ya kawaida. Kwa mfano nilikuwa naangalia, alafu naangalia jinsi hiki kikombe ambacho Yesu alikunywa nacho, alafu nikaangalia mifano mingine ya Bible. Watu wengine ambao walikunywa manyuire na ikombe icio ndũrũ mũno, kama Hana. Hana hakuwa na mtoto. Penina ako hapa ana shida akimcheka, akimuuliza kwani wewe utawahi pata lini mtoto? Ikafika mahali hadi Hana anaomba nginya iromo ciake cinainage. Hilo si jambo la kawaida. Gikombe kĩrĩa anyuĩrĩire kwa mũtumia ũcio no oke haha atwĩre nderagwo ũũ, ngerwo ũũ. Yaani akiweza funguka tu moyo wake akwambie mahali ilifika akaona sasa sina jambo lingine. Sasa mimi tegemeo langu tu naliweka kwa Mungu. Ilikuwa uchungu sana. Anaomba, anaomba ni kama Mungu, anaona Mungu hasikii, labda alianza kuomba miaka mingi, mwaka unaanza unaisha, hajapata mtoto. Mwaka mwingine unaanza unaisha, ndari yake ya mwana. Ukiuka ugathira, anasikia ni kama atapoteza tumaini lake. Lakini mwishowe Hana alikuja akabarikiwa na Mungu. Alafu mfano mwingine pia nikaona huyu mama ambaye alikuwa ana bleed for 12 good years. Miaka 12. Dorcas alikuja hapa na akatufunza hilo neno vizuri sana. Miaka mmoja, miwili, 12. Ametembea hospitali zote, amejaribu kutafuta tiba, si eti ni pesa hana, alikuwa na pesa, akatumia pesa zake, lakini bado siku yake kikombe kile ari nakio Ngai atetikirite unywire gĩkĩa mwisho, haikufika mwisho. Hata baada ya kutembea hospitali nyingi bado hadi ile siku Mungu alisema kiu ni kiganu, ndipo Mungu akamponya ugonjwa wake. Pia tuna huyu mzee ambaye aliishi miaka 38 hali akariaini miaka 38. Hata nilikuwa naangalia huyu mtu ninashindwa. Sasa miaka 38, hebu jiulize, Ekĩraga kĩ? Miaka 38 si hata kama ni nguo alikuwa amekuja nazo, si zilikuwa zimeishia hapo. Kama matiresi ũngĩgĩkomera ona miaka 38 rĩ, kweli ona no matiresi rĩngĩ kweli. Alikuwa anakula nini? Alikuwa anakunywa nini? Kukinyesha alikuwa anaenda wapi? Yani maisha yake, yani mũndũ ũcio anyuĩrĩire gĩkombe kĩu, kikombe cha uchungu sana. Akijaribu kuangalia nani atamrusha, andũ ao, andũ angĩ maroka magaikia andũ ao mbere. Yani when I talk about this story, I even feel emotional. Ndarora ikombe iria andũ mananyuĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Yani warora mũndũ ta ũyũ ũkona Ngai ndarĩ na andũ a kũmũikia hau, arĩ o ũguo, tiga Jesu okire akĩmuoya akĩmũikia, angĩatũrire hau matukũ make mothe. Bwana asifiwe. Ona ithuĩ ikombe tũnyuagĩra na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka gũkũruta o tiga Ngai tu agũtũmanĩre oke akũrute. Rĩu tiga Jesu okire akĩhonia mũndũ ũyũ thutha wa mĩaka ĩyo 38, mũndũ ũcio angĩatũrire hau ana watu wao wa kumrusha. Alafu tena ukiangalia hii hadithi ya Bartimaeus, hii pia ilinipea nguvu sana. Ngĩrora Bartimayo, mũndũ mũtumumu, yani haoni. Alafu wakati usaidizi umepita karibu naye, watu wako hapo wanamwambia nyamaza, nyamaza. Lakini Bartimayo naye akajua kwamba siku hii ya leo lazima niweze kupona. Alifanya nini? Aliinua sauti yake agĩta Ngai, tondũ we nĩwe ũĩ gĩkombe kĩrĩa anyuaga nakĩo. Tondũ marĩrĩa ũtekuona, there are so many challenges that you go along. Huoni usaidizi wako umefika, lakini badala ya watu wakuinue magũtware harĩa he Jesu ũhote kũhona rĩ, marakwĩra nyamaza, nyamaza. Watu wako hapo kukudiscourage kila rĩrĩa ũteithio waku ũkinyire. Bartimayo akajua hiki kikombe ambacho nakunywa nacho sitaendelea kunywa nacho, wacha niite Mungu, onakorwo maranjĩra ngire, ndigũkira, ndigũkira, mimi sitanyamaza ndio niweze kupona. Na hakika mwisho wake Mungu alikuja akamponya na maisha yake yakaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikiangalia kuhusu hiki kikombe kiria Jesu agereire, mũrũ wa Ngai akiuga, Ngai, kama ni mapenzi yako. Yani Yesu alikuwa amefika mwisho. Hata sisi maisha yetu ya kila siku kwĩna ikombe tũnyuagĩra na andũ aitũ ona mangĩenda matingĩhota gũtũruta, hawawezi, tiga tu Ngai oke aige Wanjũgũna gĩkĩ nĩ wanyuĩra mũno, gĩkĩ reke gĩkinye mũico. Bwana asifiwe. Gĩkĩ reke gĩkinye mũico, ndũgũkĩnyuĩra rĩngĩ. Sasa imagine kwa mfano ni ugonjwa, rĩngĩ mũndũ nĩ mũrwaru kwanyu. Pastor kwĩ hĩndĩ atũheire mũfano mwega mũno, agĩtwĩra, njĩtĩkĩria pastor hũthĩre mũfano ũcio waku, akatuambia mama yake alikuwa mgonjwa sana, akawa mgonjwa, mwaka ukaanza, mwaka ukaisha, watu wakashughulika kidogo siku za kwanza, no ĩgĩkinya handũ watu wakasahau. Ithuĩ ona arutwo a Jesu tũtiĩrirwo makinyire handũ magĩkoma, makĩhotwo nĩ toro. Ona andũ rĩ, hao watu walikuwa wanatembea kwa kina pasta, wakafika mahali wakachoka, kwa sababu hicho kikombe ilikuwa yeye na familia yake makinyuĩre. Kwĩ mũndũ ũngĩahotire kũmaruta hau kweli? Kwĩ mũndũ ũngĩahotire kũmera gĩkombe kĩu nĩ gĩakinya mũico? Akatuambia pia Mungu akatenda miujiza yake hivi kwamba mamake akapona. Akapona tu, hata si hospitali, kwa sababu hospitali nyingi walikuwa wamempeleka, lakini bado hakuwa amepona. Mungu tu akafanya miujiza yake akapona. Sasa hicho kikombe ambacho walikuwa wanakunywa nacho, rĩrĩa ndaikarĩire harĩa ngĩigua akĩaria ndeto ĩyo, kiuga pastor, ungejua hicho kilikuwa kikombe ambacho kilikuwa kimeandaliwa na Mungu kianyu chenu, kwa sababu nani walikuwa na huo mzigo? Ni yeye na ndugu zake na dada zake ndio walikuwa na huo mzigo. Hakika manyuĩrĩire gĩkombe kĩu, katiguo pastor, manyuĩrĩire gĩkombe kĩu, na hata kama walikuwa na pesa, nginya rĩrĩa Ngai aigire gĩkombe kĩu nĩ gĩakinya mũthia, ndio huyo mama alipona. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu tuna vikombe vingi sana cha ugonjwa.
Ugonjwa umetoka kutoka mahali hata hujui, hata huelewi, mkanywĩra gĩkombe kiu, mnaenda hospitali nyingi, mnazunguka, mnaambiwa kuna dawa za miti, sijui kuna specialist huku, sijui kuna ukichanganya nini, ufanye nini, na bado huo ugonjwa ufiki mwisho. Kiu no gĩkombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiu no gĩkombe. Unaweza pata labda hata ni mtu wa familia tu na ni wa karibu na gĩkombe kiu, huyo mtu ambaye ni mgonjwa, yani ni mgonjwa, hata saa zingine no urware nginya andu makuria ũraigua atĩa ũkauga nginya nĩ ũhonire, tondu nginya ũraigua ta ũnogirie andũ nĩ ũrĩa nginya ũrwarire, ndũrahona, ndũrakua. Kwa hivyo hicho ni kikombe. Na wakati nilikuwa naangalia hii habari kuhusu uchungu, gikombe kina ruo, tugire gwĩ gikombe gĩ cama na gwĩ gikombe kĩ ruo. Huo ugonjwa, wakati huyo mtu amelala hapo kwa kitanda na ni mgonjwa, hata kama familia yake ina huzuni, tondu mwaikara na mũrwaru onake akoragwo arĩ o ta mũrwaru, hata kama familia yake ina huzuni, we nĩwe ũrakĩnyuĩra, tondu ruo rũtiguanagĩrwo. Niĩ ndingĩkũiguĩra ruo na we ndũngĩnjiguĩra ruo, ruo rũtiguanagĩrwo. Huyo mtu anakunywa katika hicho kikombe cha uchungu sana, anaenda hospitali, anapewa hizi dawa, anapewa zile, na bado nginya rĩrĩa Ngai akaiga gĩkombe kĩu nĩ wanyuĩra gĩakinya mwisho, hiyo siku ndio mambo yatabadilika. Tena kuna mfano mwingine ambao niliangalia nikaona ni mfano kama wa madeni, mathirĩ. Gwĩ gĩkombe kĩa mathirĩ ũngĩnyuĩra hadi wewe yani uone umefika mwisho tu, hadi uambie Mungu kama Yesu, awa korwo gĩkombe gĩkĩ kĩahoteka ũnjehererie. Lakini ukiangalia deni utalipa aje? Ona wera Ngai korwo kwahoteka ũnjehererie rĩ, utalipa na nini? Si lazima utafute pesa. Kwa hivyo pia deni no gĩkorwo gĩ gĩkombe kĩa ruo mũno, kĩa ruo. Hĩndĩ ĩmwe kwarĩ mũtumia ũmwe, na ujue ukikopa huwa unatumai mahali umekopa, umeweka kama ni shambani, kama ni mbuzi umenunua, imezaa, umeuza, utalipa deni. Hakuna mtu anaenda kukopa deni akijua eti hataweza kulipa. Huyo mama akaona ni vizuri, ni vile tu familia inakuwa chini, mnalea watoto na shida na madhina, sasa unashindwa tutabaki hivi na shida hadi lini? Na wazo likamjia aende akope pesa katika kikundi, akuje akomboe shamba, apande viazi, anunue fertilizer, mehinyanĩrĩri na ciana ciake, hawatatafuta hata mtu wa kibarua, walime tu. Hey, akaenda akakopa pesa, akiweka tumaini lake pale, baada ya miezi 3 ama 4 ataweza kulipa deni la wenyewe. Na wakati alipanda, mambo hayakwenda vile alidhani. Baa ĩgĩũka, ba wakati zilimea, baa ĩgĩitĩka, zote zikachomeka, zote zikakuwa black, zote zikakaukia shambani. Yule mama atalipa deni na nini? Shamba alikuwa amelipa, lakini hajatoa mavuno, hata hajatoa chochote. Huyo mama aliwaza, akaona sasa amefika mwisho. Mume wake alipojaribu kumsaidia bado amefika mwisho. Nikio ngwĩrire gĩkombe gĩkĩ nginya rĩrĩa Ngai ariuga nĩ ũguo, nĩ gĩakinya mwisho, hakuna mtu ataweza kukutoa. Na huyo mama akawaza sasa, akabaki akiairisha, wakikutana chama anawaambia nitawaletea, tokuhe mwihoko, nitawaletea pesa zenu. Ikafika mahali sasa na wao wakachoka, makĩigua rĩu ithuĩ tũtigũkua mũrigo ũyũ, arĩa mamũcainĩire rũni rĩ marenda kũmũruta maitho, ithuĩ tũtikũrĩha mbia tũtarĩire, kwa hivyo wewe jipange. Wakachoka. Na hiyo siku wakasema siku fulani ndio tutaenda kwa mama fulani kumchota kile ako nacho. Na sasa hata sijui walikuwa wachukue, labda wachukue sufuria, wachukue mattress, wachukue kitanda, kwa sababu hana kitu. Ndari ona ngũkũ, ndari ona mbũri. Tena kuku watatosha kweli kulipa deni ya kama 30,000. Hiyo siku asubuhi ilikofika, huyo mama hata huo usiku wote hawakulala. Taini kikombe kile aranyuira cha uchungu, hata hakulala. Alikaa macho tu, anaangalia saa, ndio hiyo saa 9 imefika. Woi Ngai, gĩkombe gĩkĩ. Thaa 10 nĩ ciakinya, woi Ngai, gĩkombe gĩkĩ. Thaa 1 nĩ ciakinya. Wakati ilifika 5, akasema mimi sitangoja kupatwa na aibu hapa. Andũ a gĩcagi mekũnyona ngĩmomorerwo nyũmba. Hao watu walisema kwa sababu hana kitu anaweza beba, watakuja wang'oe mabati ya nyumba, wang'oe mlango, wabebe meza. Na wakati nyumba imeng'olewa mabati, imeng'olewa mlango, kweli hiyo ni nyumba?
Aibu yote taini kikombe kĩrĩa aranyuĩra. Huyo mama alikaa akaona mimi sitangoja aibu. Wakati 6 ilifika akaamka, bwanake akamuuliza wathiĩ kũ? Akamwambia mimi sitangoja aibu, ndona ni wegai niende forest na nitafute kuni, au watu wakikuja wakipate kama siko, labda wewe ukiwaongelesha watakusikia. Mzee tu akabaki tu, lakini huyo mama nia yake haikuwa kwenda kuvunja kuni, ni kuigua iguite giki gikombe hau gikinyite, ona akorwo nyuĩrĩire three quarter kana quarter, niĩ ndikũrĩkia kĩu kĩngĩ. Kwa hivyo alikuwa ameona ni vyema aende a commit suicide. In short, eyũrage. Akatoka na kamba na panga kama mtu mwenye ameenda kuni. Alipoenda katika hiyo njia ya forest akajiambia, na sitaingia huko ndani sana, ndio ona ingĩgĩkua rĩ ndiganabuthĩre kũu, at least watu wetu wanione, watoe mwili waende wazike. Wakati aliangalia akaona huu mti uko karibu na barabara na huu ndio mzuri sana, hapa ndio naweza jimalizia. Akakaa chini hapo kwanza akalia sana. Yaani nikaona ni kama alikuwa analia kama Yesu akisema gikombe giki gĩake kia ruo. Akalia sana, akakaa hapo. Akaangalia ule mtu, akachukua ile kamba, akaona hii itanitoshea hii shingo, huu urefu sitaguza chini kwa sababu akiguza chini hatakufa, nitabaki nimehang. Akakaa hapo, akawaza, sasa ni kama hata jua karibu ianze kuwaka. Anashindwa sasa nani atanitolea hii aibu. Halafu akajaribu kupanda ule mti, akiremwo. Akatoa viatu akajaribu kupanda, akashindwa. Akijaribu kufikia zile branches ziko karibu, anaona hapa ataguza chini na anataka mahali ataelea tu. Akiwa tu hapo akiwaza kwenda kutafuta mti mwingine, mzee mwingine naye alikuwa anaenda kuchoma makaa. Akampita hapo akamuuliza, mbona uko peke yako? Unangoja nini? Akamwambia nimekaa hapa. Akaamua kumdanganya. Kuna watu tulikuwa tuende na wao kuni, nikadhani wako mbele, nikaharakisha kufika nikaona sijawapata. Nikaogopa kwenda forest, nikaamua nikae hapa niwasubiri. Huyo mzee tu akaenda, lakini akaona ai, huyu mama ni kama amenidanganya. Huyo mzee akaenda akakaa kama mbali kidogo, akachungulia, akaona kweli huyu mama amekaa tu, akaenda zake. Huyo mama ndipo alikaa, akakaa. Ni kama roho wa Mungu Ngai akimenya mutumia gikombe kiria anyuĩrĩire. Anyuĩrĩire kĩritũ mũno. Roho wa Mungu tu akamnenea akamwambia, haina haja umalize moyo wako, tondu wewe wa bata gũkĩra nginya nyoni iria ciũmbũkaga rĩera-inĩ. Angalia maisha yako, ndũngĩringithania na nyoni cia rĩera-inĩ. Kwa hivyo yule mama akawaza, akawaza. Wakati alikaa, jioni ikafika, agĩikara biũ. Huo wakati hata hana simu aulize nyumbani, wale watu wakuja kunichota walikuja, hana. Yaani yako tu. Wakati aliona rĩu nginya nduma nĩ ĩkũingĩra, akaona wacha niende nyumbani nione vile kuko. Nao ogopa Mungu. Ngai akiuga gĩkombe kĩu nĩ gĩakinya mũico, hakika ndũgũkĩnyuĩra. Wakati alirudi nyumbani, acenagia, alikuwa tu anaangalia akiwa mbali, anaona Ngai nĩnguona mabati ma gwakwa. Anaangalia tu. Wakati alifika mahali akaona, akiona mabati, akiona Mungu usifiwe. At least akakukinyesha tuko sawa. Nyumba tũrĩ onayo, ona akorwo nĩ marutire mũrango rĩ, at least ikiwa na mabati iko sawa. Na akaenda akafika nyumbani, akapata mume wake na watoto, no ruthi amenyitĩte, kila mtu akimuuliza ulimuona? Hatukumuona, hatukwenda na yeye. Hata wao walikuwa wameanza kuogopa. Na ikawa wale watu ambao walikuwa waje wachukue mali yake, Mungu alileta tu confusion hivi. Hawakuja, nio hata yeye hangeelezea ni nini ilifanyika ndio wakakosa kuja. Matiokire. Na hivyo ndivyo kikombe chake kilifika mwisho. Wakati aliambia watu yeye alikuwa amefikiria kufikisha maisha yake mwisho kwa sababu ya deni, andũ moyanire wa 50, wa 100, wa 200. Pigia Bwana Yesu makofi. Andũ makioyana wa 50, wa 100, na akalipiwa hilo deni lote. Kĩu ithe gĩtiarĩ gĩkombe kĩa ruo, githĩ ndakinyuĩrĩire, ithe ndaiguĩte nĩ gĩakinya mũico. Ona ithuĩ gũkĩrĩ ikombe tũnyuagĩra. Hata saa hii vile tumekaa hapa, kuna mtu anasikia aki hicho kikombe ndikinyuĩrĩire mũno. Lakini uzuri wa Mungu wetu, thutha wa kũnyuĩra gĩkombe kĩu, Ati ulikuwa unakunywa na kikombe cha CK. Si tunajua CK ni kikombe kidogo. Hicho kikombe kikiisha, Mungu haezi kuja akurehere kajagi akwire riu tondu wainĩkĩrĩria kĩu rĩ, ũgĩthiĩ kũiga thĩ ũguo rĩ, shika kingine. Hapana. Rĩrĩa wanywĩra gikombe kiu, baada ya kunywa katika hicho kikombe kinaisha, hakika uhotani, you become a winner. Bwana asifiwe. Hata kama hicho kikombe ni cha uchungu sana, unalea mtoto, unamlea kwa njia za Mungu, unamleta kanisani, we hata ujui ona ndukamenyaga rũrũkĩire kũ. Msichana ni mzuri, kijana ni mzuri, kazi yako umeifanya, huyo mtoto ulimdedicate, umempeleka shule, amesoma, amepata kazi. Lakini kiundu gigoka, unaanza kunywa katika kikombe cha uchungu. Yule mtoto anaingia katika madawa ya kulevya, anaingia kulewa, anaanza kubadilika. Yule mtoto hata wengine wanasoma, anaenda hata nje ya nchi, anasahau na mzazi. Yule mzazi ule wathia mafuti akariwo 50 arĩhe school fees, anamuacha. Ukaji kunywa ukiwa kama mzazi, ukaji kunywĩra gikombe kia ruo, na wewe ambaye unakunywa na hicho kikombe ndio unajua ule uchungu unapitia. Hata nikikuja kwako uniambie, woi mwana wako amanyuire, naweza kuwa kama wale wanafunzi wa Yesu. No njage gukua mũrigo ũcio, hata uniambie woi nisaidie tuombe, na nikienda kwangu nisahau. Kama disciples, wanafunzi wa Yesu, na alikuwa anawaambia ati nino kanitha ũyũ no ndĩũgũithie na ndĩ wake na thikũ ithatũ. Alikuwa anawaambia hivyo, lakini hao mũndũ akaremwo gũkua mũrigo ũcio. What do I want to say? Nataka kusema hivi, unaweza ambia mtu jambo kama vile nimesema, labda umwambie oi bwanangu analewa, si yaki unisaidie, oi Wanjeri Wanyambura ndeithia ikuhoya. Lakini hao watu wakitoka hapo wanaenda wanasahau, tondu gikombe kiu ti kiao, hicho kikombe kiliandaliwa kikiwa chako. Wanaenda wanasahau kukuombea. Hata wengine wataenda waanze kupeana hadi turari gwake anjiraga thiku ici muthuriwe onake ndarehaga, anakujanga mikono mitupu. Huyo mtu kweli amebeba huo mzigo? Kwa hivyo pia ningewahimiza, rekei tukuanire mirigo. Wakati wewe unakunywa katika hicho kikombe cha uchungu, wacha tubebeane mizigo. Kama ni mimi, kuna mtu ako na ugonjwa, wacha nimbebee huo mzigo, reke ndikamurekererie, kwa sababu itafika mahali aseme, Mungu, ingekuwa ni mapenzi yako. Hata Mama Lucy utatayarisha Luke 22. Itafika mahali aseme, ingekuwa ni mapenzi yako Mungu, angĩkorwo Jesu nĩ aiguire ruo, yani akĩigua kĩeha, yani hadi anasikia kufa, nĩ kĩeha kĩrĩa aiguĩte. Hata sisi tukianza kusema mmoja mmoja, ikombe iria tũranyuire, zile vikombe tunakunywa nazo za uchungu, wengine wanaweza lia sana hapa, na usione eti kwamba mimi sina kikombe, ama nione eti kama wewe uko sawa. Ucio akĩrĩ na mbia angĩnyuĩra gĩkombe atĩa? Ũcio akĩrĩ na ngari, ũcio akĩrĩ na wĩra mũnene, akĩrĩ na kĩmũciĩ kĩega, angĩnyuĩra gĩkombe atĩa? Ai, pastor akunywa aje kwa kikombe cha uchungu, na ako na kanisa na ako na washirika na ni wengi. Hata yeye gwĩ gĩkombe anyuagĩra. Hawa wanayuthi wetu kuna vikombe wanakunywa nazo za uchungu. Hata hawa wazee kuna vikombe wanakunywa nazo za uchungu. Uguo ni kuuga atia? Kila mtu kuna kikombe anakunywa nacho, na usione eti ati changu gĩakwa ti kĩrũrũ mũno ta gĩaku. Mimi ndiye najua mahali hicho kikombe kinafanya nini, nini niĩ njũĩ. Na tumesema kinya rĩrĩa Ngai akauga nĩ ũguo, imefika mwisho. Na tukasema nini? Huwezi maliza hicho, Mungu akwambie ni vizuri umemaliza hicho, haya nĩ warĩkia gĩa CK, kekiringa gĩkĩ, enderithia mwarĩ wa ithe witũ. Hapana, wakati utamaliza hivi Mungu atakuwa amekupea ushindi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama Lucy, sijui kama umepata hapo. Luke 22 from 32. Wacha tusome 242 to 46. Luke 22 42 to 46.
Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Asante, ningependa kusoma kwa Kikuyu. Kituthome na Gikuyu na inasema, sasa hii ni ile tu tulikuwa tumesoma, hiyo ilikuwa Mathayo, hii ni Luke. Inasema atĩrĩ, awa, angĩkorwo nĩ ũkwenda njehererie gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro, no ti ũrĩa niĩ mwene ngwenda, wendi waku ũroĩkĩka. Na o hĩndĩ ĩyo mũraika akĩmumĩrĩra kuma igũrũ, akĩmũũmĩrĩria. Nake Jesũ akĩhoya mũno makĩria ena ruo rũnene. Thithino yake yatataga thĩ ĩhana matata manene ma thakame. Rĩrĩa Jesũ arĩkirie kũhoya, akĩrũgama na igũrũ, agĩcoka harĩa atigĩte arutwo ake, agĩkora makomete nĩ ũrĩa morĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa kĩeha. Agĩkĩmoria atĩrĩ, mũkomete nĩkĩ? Ũkĩrai mũhoe nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ. Yaani hapa nilikuwa pia ninaangalia, ninaona Yesu mwana wa Mungu. Yaani hadi hata Mungu akiwa juu mbinguni, akiona ũrĩa Yesu agirĩka, akaona huyu mwana wangu ule uchungu ameupitia, akaona ni vyema nimpee malaika. Na sisi katika maisha yetu, wakati tunakunywa katika hivyo vikombe vya uchungu, Mungu wetu na atupee malaika, kwa sababu tunaambiwa yani aliomba na ruo runene. Unaweza imagine ruo. Mimi nilikuwa nafikiria, ninaona anga nitaugaga nginya mbu. Yani ni kama alikuwa ana shout akiita Mungu, anagĩrĩra gũkĩra ũrĩa Bartimayo oigaga, Yesu mwana wa Mungu, we ashautagi. Yani yeye alikuwa analia na uchungu sana. Imagine yani hadi jasho inakaa matone ya damu. Huo ni mchezo kweli? Bwana asifiwe. Unadhani huyo mtu alikuwa na uchungu aje? Unadhani yeye alikuwa amesikia amefika mwisho aje? Akinyete mwisho atia? Akikona riu ruo ruru ni rukirire. Na ujue hapa bado hatuwezi sema eti analia kwa sababu amesulubiwa, ati amepigiliwa msumari huku. Bado hajafika hapo, lakini ana imagine ule uchungu ambao ataupitia ama ule anaupitia. Matata mahanaga ta thakame, akilia sana, akiwa na hofu nyingi sana, akihuzunika sana. Ona ithuĩ ona akorwo tũtirutaga matata ma thakame, huwa tunahuzunika. Tunahuzunika. Unahuzunika kabisa. Mtoto amefukuzwa school fees, hauna mbele, hauna nyuma, hauna kondoo unaweza uza, kiu no gikombe. Alafu unasikia mtu akikuuliza, hey, nduthi witetere kwi mwalimu kotari na kanua. Lakini wewe unaona huyu mtu badala anibebee mzigo, hata tuombe Mungu at least afungue njia, ama hata anikopeshe hiyo 5,000 yenye mtoto amefukuziwa. Mundu ucio ndari na murigo waku hana. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo, rekei tukuanire mirigo. Hata kama hawa wanafunzi wa Yesu walilala, ilifika mahali usingizi ukawaweza. Labda nilikuwa nafikiria, ninasema labda kama wangemsaidia Yesu kuomba, washikane mikono, wamshike, yani labda Yesu angesikia huo uchungu umefanya nini, umepungua. Kwa sababu hata wewe wakati mwingine unaweza amka usikie ukiwa chini sana, hata ukijaribu kufikiria ũraigua wĩthĩ, labda tu ulidhani biashara itaenda vizuri, umeenda ukachukua bele yako ya nguo, ukaona hizi sweta ni wakati wa baridi, hizi watu watachukua kama hot cake, lakini unazieka siku ya kwanza utie mundu ũracihũgũrĩra, siku ya pili, siku ya tatu, si utaanza kuhisi ukiwa chini. Kiu ni kikombe wanjia kunywa nakio already kikombe chako kishasaviwa. Kwa hivyo ukiweza pata mtu labda akwambie woi kuja, kama ni ushirika, reke tunyitane moko tuhoere mwari wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ, ndio Mungu alete ufanisi, amsaidie customers waje. Ngai ũrĩa wathaga rũhuho amwathĩre andũ moke moe nguo ici cigũrwo, huyu mtu apate nguvu. Nasema nini? Tuna mauchungu sana katika maisha yetu, uchungu sana.
Na katikati ya hayo pia ningewahimiza, hata kama tunapitia huo uchungu, tusije tukatigatiganirie Ngai. Wacha tukae kama Job. Ayubu aliteseka, akinyuĩra gĩkombe kĩa ruo, akĩigua ruo mũno, ciana ciake nĩ ithirire, mũtumia wake nake nĩamwĩra ndũtiganĩrie Ngai ũyũ, kĩu onakĩo kĩrĩ o gĩkombe. Naye huyo hakuweza kumshikilia mume wake, anamwambia ndumutiganirie, si uachane na yeye. Kwa hivyo huyu nao walikuwa wanalala, Yesu akiomba, hawana tofauti kubwa. Kwa hivyo nasema nini? Katikati ya hayo, hata kama turanywĩra ikombe cina ruo mũno, hata kama mambo si mazuri, hata kama turaigua kieha nginya ukaigua ta ũngĩkua, yani kieha kinene mũno, unasikia moyo wako ukiwa chini nginya ukaigua ta ũngĩkua nĩ ruo rũrĩa ũraigua ngoro. Wacha tubaki kushika Mungu, tusimwache Mungu, tusigeukie njia zingine ambazo zitatuletea hasara baadaye. Wewe tuile mwihokeku, umeishi kuomba Mungu, kidogo umeona mambo hayaendi vile unataka, umekimbilia kwa mganga, sijui umekuja umefanya nini, umeambiwa kuna mtu anafanya hivi, labda vitu zako zimeibiwa, sijui enda watarudi nazo kama wamezibeba. Hapana, wacha tuweke tumaini letu kwa Mungu. Onako gikombe nikirurire, muyuthi, umesoma, una apply kazi, hakuna kazi. Una apply ule mshahara unaambiwa na mahali unafaa uishi hailingani, haiendani. Kwa hivyo kiu no gikombe, na hata watoto wetu huwa wanakuwa mnaona mari ikombe cia ruo mageragira. Si eti ni sisi tu wazazi, hata watoto wana youth wetu. Sasa kwa mfano tuseme mtoto tu mdogo hivi, tuseme ameachwa na wazazi wake, huyo mtoto amebaki akiwa yatima, hana baba, hana mama. Huyo mtoto ujue mentally akili zake he gikombe kia ruo anjia gwika atia, kunyuĩra. Kwa hivyo tusione tu eti ni sisi wakubwa, ni sisi wazee, ni sisi o mundu ni ari gikombe giake. Huyo mtoto labda tuseme kwa mfano tu ameachwa na wazazi, mentally he gikombe anjia kunyuĩra. Aya, mahali ameachwa labda kwa shangazi, kwa mjomba, kwa shosho, kwa nani, hawambebi vizuri. Ni mara no kagoci ka mwana wene noko kahoragia mwaki. We no ũrĩtũmwo gũtua matharũ rĩrĩa kũraura. Wengine wanacheza tu. Yeye ndio anajua kupika sana, yeye ndio atapika. Yeye ndio anajua kulinda mtoto sana. Mwana ũcio wĩ gĩkombe kĩrĩa anjia kũnyuĩra. Kuna uchungu fulani huyo mtoto anapitia. Bwana asifiwe. Vikombe ni vya aina nyingi asubuhi hii ya leo. Na ni nduru. Yaani niliwaza kuhusu hili neno la vikombe, hata sijui niseme nini. Hadi nashindwa niseme nini. Ngona ikombe irio nani niĩ mwene ndanacinyuĩra niĩ na family yakwa, yani zile hali tumewahi pitia, zile vikombe wazazi wangu iria mananyua nacio magĩtũrera o makĩgeria gũtũthondekera mĩtũrĩre, yani naona ni nyingi sana. Lakini hakika baada ya hizo zote, hata baada ya Yesu kusulubiwa, baada ya kupigwa misumari huku, hata Bible ilikuwa inaniambia Jesu ahũragwo na gĩboko, yani kiboko kingine, yani ona ndiũĩ nĩ ta gĩboko mũthemba, ona ti ta ici hũraga bunda bara, kwa sababu hicho alikuwa anachapwa nacho bila nguo, kinakuja kimezunguka mbele na nyuma, na hicho kiboko kilikuwa mahali kimeguza kinaacha yani kirutite kironda, yani gikaima na nyama ĩyo. Yesu alikuwa anajua ule uchungu atapitia, hadi nikio akiraga akaigua kieha, akaigua tangĩkua nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa amenyaga ekũgerera. Na hicho cha Yesu kilikuwa uchungu sana. Na nikuulize swali, kama Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Ngai, alipitia huo uchungu, akihũrwo, akavalishwa miiba kichwani, agicoka akiandĩkwo hau yeye ndiye King of Jews, agĩtuĩrwo mata, hadi wengine wanamwambia ndwĩhonokie. Na hao wezi wawili ambao walikuwa wamesulubiwa na wao, hao ilikuwa makosa yao, wao walikuwa wameiba, hata mmoja hakuwa anajali, alikuwa anajua yeye ameiba, na yeye hakuna makosa alikuwa amefanya. Yeye tu ilikuwa afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wezi wangesema sisi tuliiba, wezi wangesema sisi tuliiba, wacha tusulubiwe. Lakini yeye alikuwa na makosa gani? Yeye alikuwa na makosa gani?
Yeye ukiwa umeketi hapo na tunajikumbusha wale ambao wamekuja kama wamechelewa, tunajikumbusha kuhusu Pasaka. Friday, nikasema Friday ni Friday. Tukijikumbusha huo wakati wote, yani mtu anachapwa viboko hadi nyama inatoka, huo uchungu wote, anawaambia niko kiu, baada wampatie maji makamwikira ki nyamu yarĩ ndũrũ mũno, huo uchungu wote. Wezi wangesema sisi tuliiba, sisi hata tukiadhibiwa hatujali, sisi hatujali. Lakini Yesu angesema nini? Hayo ni mapenzi yanakaa aje? Ndio sababu tunaambiwa John 3:16, for God so loved the world. Na world ni sisi, sio wale wako, sisi. For God so loved us that he gave his only. Hakuwa na mwingine. Wewe huyo mtoto wako, wewe najua uko na watano, uko na sita, ona rĩngĩ wĩ na erĩ, nikikwambia unipee huyo mmoja, unaweza kubali? But God gave the only son that whoever believes in him. Ukimtumainia, hata mimi nikiwa hapo, nikimtumainia, tondu mundu no mundu. Wewe unaenda no toro ugakoma, kwa sababu hiyo basi ilituambia makihotwo ni toro muno. Acha tutafute hiyo basi kidogo turudie. Tunaambiwa verse 43, nake agĩcoka rĩngĩ harĩa arutwo marĩ, agĩkora makomete tondũ nĩ mathĩnagio nĩ toro. Hata mimi niko na usingizi wangu ambao unafanya hata kama Yesu alinifia msalabani, ninapata tu nimeanguka kwa majaribu. Hata kama ninakaa ninafikiria vile Yesu alichapwa, ule uchungu alipitia, napata tu sijakosa kutimiza, napata tu sijakosa kutimiza yale Mungu anapenda. Bado nimefanya dhambi. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo nasema nini? Tutikae kuhotwo ni toro. Hata kama hawa wanafunzi walilala, tubebeane mizigo. Tutikae kuhotwo ni toro. Kwa sababu baada ya kunywa na hiki kikombe kikali sana, Yesu akachapwa sana, akasulubiwa. Baadaye hakika akamwambia Mungu, roho yangu naiweka mikononi mwako. Na huo ni mwanzo wa ushindi wake. Yesu alikunywa kikombe mara ya pili tena. Nĩambatire igũrũ ningĩ akĩrwo nĩ Ngai, ehe coka ndũnarĩkia, rĩu coka ngũhe kajagi ũnyue nako. Kweli aliambiwa hivyo? Ndio nikawaambia wacha tupeane moyo. Hata kama hiki kikombe ni kĩrũrũ mũno, ni kikali sana, tutakapomaliza hakika Mungu atatupakulia kikombe cha utamu. Kwa sababu baada ya kunywa na hicho kikombe cha ukali hivyo, alipoenda juu mbinguni akaketi katika mkono wa kuume wa baba yake. Hapo akapata nini? Kupumzika. Hapo akapata nini? Sifa nzuri. Yesu umekubali, umekufa. Hapo mimi na wewe tukaokolewa. Kwa sababu kama Yesu hangekubali kuja kwa ajili ya dhambi zetu, ona ũmũthĩ ono tũngĩthĩnja mbũri, niĩ na ndirĩ mbũri rĩ, ndetio mbũri haha nĩ pastor rĩ, ngũneana kĩ? Ĩndĩ gũtũra ndĩ mũndũ mwĩhia. Bwana asifiwe. Ĩndĩ gũtũra ndĩrĩ o mwĩhia, si nitabaki nikiwa guilty ya matendo yangu, ndetio mbũri na ndirĩ. Kwa hivyo nitafanya nini? Kwa hivyo baada ya huo uchungu wote, Yesu akawa mshindi. Hata sisi asubuhi hii ya leo ningesema hata sisi tutakuwa nini? Washindi. Kinywire hata saa hii, hata kama unaendelea, nywira tu, omba Mungu, enda Gethisemane. Gethisemane yako isiwe kwa watu. Hapana, usiseme Gethisemane yangu ukuhocia mwihoko waku he mundu, atakuacha tu. Yesu katari na arutwo na nĩmakomire na makĩmũtiga. Kwa hivyo usieke, tukahocie mwihoko waku. Sasa nitasema nini kwa Kiswahili? Usieke tumaini lako, usieke tumaini lako kwa mtu. Mtu atakuja na atakuacha. Mundu ucio nĩekũhotwo nĩ toro, utafanya nini? Na hau niho wĩigĩte mwĩhoko waku. Utafanya nini? Kwa hivyo nasema nini? Hata kama hiki kikombe ni cha uchungu sana na ni kikali sana, hakika tutatokea tukiwa nini? Washindi kwa ajili ya Mungu. Na nikio twiragwo maita maingĩ, mlee tu mtoto katika njia za Bwana. Na hata kama, kwa hivyo Biblia inakutayarisha, na hata kama na angĩkauma siku moja no agacoka. Kwa hivyo no unaweza kuwa no unywire gikombe kiu kwa sababu ametoka, lakini baadaye Mungu ataweka nafsi yake uhai na niagokĩra rĩngĩ na atarudi kanisani na atarudi katika pale miguuni mwa Mungu na utabaki kuwa mshindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile kikombe ambacho tunapakuliwa na Mungu baada ya uchungu ni ushindi. Baada ya Hana kulia kinya iromo ciake cinainage ũguo, hadi anaulizwa wewe ni mlevi, anasema hapana. Baadaye Mungu akambariki na mtoto, na alikuwa mtoto wa baraka sana. Baada ya Bartimayo kuita Yesu mwana wa Mungu, ungependa nini kuona? Baadaye akiheo gikombe kina cama, akihingũrwo maitho, akiona rĩngĩ. Baada ya yule mzee kuishi miaka 38, hatujui alikuwa anakula nini, anavaa nini, hatujui. Baadaye Mungu akafanya nini? Akamponya na akihona. Kwa hivyo baada ya kupitia kikombe cha uchungu sana na mifano ingine mingi sana, hata Job, watoto wameisha, hana chochote, yani atigwo arũgamĩte ũguo. Baada ya hayo yote Mungu akakuja akampa watoto wengine nini gikombe gĩa cama. Mungu akampa na gĩa cama gĩ cama mũno gũkĩra tiga nĩ ithuĩ tũiguaga ruo ũkaigua ruo mũno, ona gĩa cama gĩ cama makĩria gũkĩra kĩa ruo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama Hana nĩanyuĩrĩire kĩu kĩa ruo miaka we o karundo, lakini wakati alipewa watoto, si huo utamu ulizidi ule uchungu alikuwa ameupitia. Job baada ya mambo yake yote kuisha, baada ya kubarikiwa mara ya pili, si huo utamu ulizidi ule uchungu aliupitia? Kwa hivyo hakika Wakristo wenzangu, ningewahimiza na niwaombe onakorwo nĩ tũrĩheagwo ikombe cina ruo pale mwisho wĩrage no kwa ihinda, na Gethisemane yako iwe kupiga magoti na kuomba. Usifanye Gethisemane yako iwe yes, unaweza share na mtu msaidiane kuomba, lakini hata kama utashare 100 kwa 100, percent ya 100 kwa 100, usifanye Gethisemane yako eti mimi unipee 50%. Hapana. Hata kama utaambia mtu akusaidie kuomba, mpatie kama 20%. Wewe Gethisemane yako iweke kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo neno limeguza moyo wangu sana siku nyingi, na ninashukuru Mungu kwa sababu nilihisi kwamba na tena Mungu Ngai mipango akafanya hili neno lije wakati ambao tunaelekea nini? Pasaka. Yaani mipango ya Mungu hata mimi sielewi. Hilo neno nimekuwa nalo ninasema ile siku nitawahi pata wakati wa kushare, nitashare hili neno kwa sababu saa hii kazini ninashindwa kwenda hadi ushirika. Lakini hata nikiwa peke yangu, when I meditate about this word, nikifikiria iboko iria Jesu ahurirwo, uchungu alipitia, ruo nginya akaigua ta angĩkua. Yani deep in my heart nasikia tu machozi yanamwagika ndani yangu. Naona ule uchungu alipitia. Hata mimi nasema Yesu, hii dunia imejawa na mambo, hata kama nitayapitia, Mungu nisaidie, niweke tumaini langu kwako. Hata mimi kile kikombe cha utamu nitakuja kusaviwa kiwe kizuri kuliko kile cha kwanza. Na ninashukuru Mungu, neno langu nitalifikisha hapo, lakini ningependa tuombe asubuhi hii ya leo, na ningependa tuimbe tu ule wimbo tulianza na wao, tuimbe kwa pamoja. Na ulikuwa unaenda hivi. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe, Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe, Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mungu Baba, tunakushukuru asubuhi hii ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili umekuwa pamoja nasi.
Asante kwa ajili ya kila moyo ambao umeuleta katika hii nyumba yako. Tunasema ni asante kwa ajili ya uhai ambao umetupatia. Asante kwa ajili ya afya ambayo umetupatia. Asubuhi hii ya leo Mungu, nĩ watwaririe kiugo kĩgiĩ gĩkombe Mwathani. Jehova Ngai, angĩkorwo mũrũ waku nĩagereire gĩkombe-inĩ kĩritũ Ngai, mahinda-inĩ maya tũrathiĩ kũririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Ngai, twakũhoya ũtũririkane ona ithuĩ. Oi Jehova, ũrotũhe hinya Mwathani, cerera o ũmwe witũ Ngai, cerera athuri aya Mwathani, cerera ona atumia aya Ngai, ona ayuthi Jehova, ona ciana citũ Mwathani, tũcerere o ũmwe witũ, ona tũngĩkorwo nĩ tũragerera ihinda iritũ, Jehova ũrotũhe kũũmĩrĩria o ũrĩa waheire mũrũ waku Ngai mũraika. Nĩ twetie araika acio Mwathani, twetie araika acio kuma mũthenya wa ũmũthĩ, matũre matwaranĩte na ithuĩ Ngai, ona twagerera mahinda maritũ, Jehova ndũkanatũtige. O ta ũrĩa Ngai wateithirie mũrũ waku Jesu, ona ahũrwo iboko ndacokire na thutha, ona ekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua ndaregire. Na ithuĩ Mwathani twarana hamwe na ithuĩ, ũrotũmĩrĩria Ngai, ũrotũhe hinya Mũthamaki. Ndakũhoya ũrathime andũ aya Ngai, mahe hinya waku Mwathani, ikombe iria maranyuĩra Ngai, we nĩwe ũciũĩ Mũthamaki. Cemania na mabataro mao o mũndũ, ũromacerera Ngai na ũgarũre mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Nawashukuru sana kwa ajili ya kunisikiza. Mungu awabariki. Usijali, sometimes I'm emotional. God bless you.
Tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. Ni kweli Kristo aliteswa akaumizwa kwa sababu zetu, lakini hatimaye alimaliza akiwa mshindi. Bwana wetu atukuzwe. Na kile kitu ambacho tumefundishwa leo ni ile inaitwa real life experience. Bwana wetu atukuzwe. Kila mtu hapa ukimuuliza ako na kikombe chake, mwingine saa hii ndio anapitia, mwingine alipitia akatoka. Bwana wetu atukuzwe. Lakini the beauty ni ya kwamba kwa wale ambao wamepitia wako afadhali. Si tumeambiwa kila mtu atapitia. Kila mtu kama hujapitia ugojee kikombe chako. Sawa sawa. Wale pengine wamepitia, labda kabla Yesu hajarudi anaweza kuona upitie ingine. Na yote ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Lakini tuna himizo ama tumeambiwa ya kwamba hata kama kikombe kitakuwa kizito namna gani, utatokelezea ukiwa mshindi. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hiyo ni ya maana sana, na ni vizuri kumtumikia Bwana na Kristo akiwa mfano wetu. Saa hizi wakati huu wa Pasaka ndio wakati wa muhimu sana kwa Mkristo kujihoji na kujiangalia na kujipima. Bwana wetu atukuzwe. Na tuelewe ya kwamba kanisa halikuzaliwa katika njia rahisi. Kanisa limezaliwa katika uchungu mwingi sana. Bwana wetu atukuzwe. Wewe umepatikana kanisa kwa sababu kuna mtu alijitoa, akatoa maisha yake, akapigwa mijeledi, akaumizwa. Bwana wetu atukuzwe, ili wewe uwe kanisani. Na hiyo inaniambia mimi kwangu, kama nitakuwa nikijihoji Jumapili hii ya leo na siku hizi zijazo mpaka wakati wa kusulubishwa kwake na hatimaye kufufuka, itaniambia ya kwamba jameni, rekebisha maisha yako. Kama umekuwa ukichezea wokovu, unasema wokovu ni kwa sababu ya neema, rekebisha hiyo maneno. Bwana wetu atukuzwe. Ni kwa neema kwa sababu kuna mtu aligharimika. Sio hivyo tu, to ũguo gũka kanitha-inĩ, to ũguo kuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magharimikire ili tuwe kanisani siku ya leo na tuwe tumeokolewa siku ya leo. Na kwa hivyo ni uchungu mwingi sana. Mungu akiwa mbinguni akikutazama ukichezea wokovu huu, Kristo akitazama vile tunavyofanya mambo yetu, anaumia sana moyoni. Bwana wetu atukuzwe. Njia moja ya kumfanya Mungu afurahi si hata kufanya mambo mengi, ni kutoa mioyo yetu. Wakati Kristo alitoa moyo wake akasema, I surrender my life, nimesurrender moyo wangu kwako, mambo yakaanza kuwa mepesi. Jina la Bwana litusaidie sana katika jina la Yesu.
Bwana wetu atukuzwe. Kwa hivyo tunashukuru Bwana ya kwamba tuna tumaini la kumngojea Bwana, tuna tumaini la uzima wa milele. Napenda sasa hivi tulisema ya kwamba mwaka huu Bwana akitusaidia tutaendelea pia kuleta watu wengi katika ufalme huu na katika kazi hii, ili Mungu vipawa ambavyo ametupatia viweze kutuhudumia na sisi, kwa sababu kila mmoja wetu hapa Bwana amempa jambo ambalo linaweza kuwa la faida kwangu mimi na kwako wewe, na kanisa la Bwana lidhibitike kama vile tulivyo wengi. Hivyo ndivyo neema ilivyo nyingi. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa siku ya leo tuna kijana ambaye atatuongozea ibada yetu ya siku ya leo. Dada wetu Michelle, njoo na ili utuongozee ibada yetu ya siku ya leo, na naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Tumpigie makofi anapokuja katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Asante sana Mrs. Njuguna for that word. Umetu encourage sana na umetufunza that suffering ni just for a period na tutatoka tukiwa washindi. At least kuna hope huko mwisho. Nikiwakosea leo mnisamehe. Mtu akiwa hapo mbele anakuanga so shy, but naomba sana Roho wa Mungu atakuwa na mimi na niweze kuongoza vizuri. Kwa sasa nitakaribisha praise and worship team wakuje watuongoze katika kusifu na kuabudu Mungu. Karibuni.
Na tukasimame na miguu yetu ili tukaweze kumwabudu Bwana, tuweze kujipeleka mbele za Bwana na tukamwambia ni asanti kwa ajili ya neno, kwa ajili ya vile ameweza kutufunza ya kwamba tutapitia magumu, lakini ni vyema kwa sababu alibeba ugumu na akatuachia wepesi. Katika jina lako Yesu Kristo, ninapoinua jina lako takatifu, Mwokozi wa maisha yangu, ninaliinua jina lako Bwana. Ninasema Mwokozi wangu, hakuna aliye kama Mwokozi wa maisha yangu. Ninakushukuru, ninaliinua jina lako Mwokozi wangu Jehova, nikisema hakuna aliye kama Mwokozi wangu Jehova, nikisema ya kwamba bila wewe Mwokozi wangu mimi sitaweza.
Tuko mbele zako asubuhi ya Bwana, tukiwa wenye afya njema, tukiwa wenye nguvu ambayo Bwana umetupatia asubuhi ya leo.
Uinuliwe Mwokozi wangu, wewe ni tegemeo, wewe ni tegemeo langu Mwokozi wangu Jehova, katika jina lako Yesu Kristo ninategemea Jehova jina lako, katika jina lako Yesu Kristo.
Tunasema ni asante, tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako Mwokozi. Endelea kusimama nasi, endelea kutembea nasi.
Hallelujah. Hallelujah. You are the King of Kings.
We thank you, Jehovah.
You are the King of Kings, my Redeemer.
You are a God that hears and answers prayers.
There is no other God like you, Jehovah. Ni asante kwa kuwa Jehova ulitubebea uzito na mzigo wa mwanadamu Mwokozi wangu Jehova, tukaona ya kwamba hatuwezi Mwokozi wangu Jehova kubeba Mwokozi wa maisha yangu na kukaa Jehova tukiwa tumekesha sana Mwokozi wangu Jehova, kukasirikiwa kwa ajili yangu Mwokozi wa maisha yangu Jehova, kwa ajili Jehova ya dhambi zangu katika jina lako Yesu Kristo.
Everlasting Father, that is who you are. We are here to call upon your name, Jesus. We are here to seek for your kingdom, Lord. We are here to seek your wisdom, Jehovah. We are here, King of Glory, to seek your knowledge this morning. Let your presence walk with us, Jehovah.
Hallelujah. You are the King of Kings, my God.
Let your presence be with us, King of Glory. As we exalt your name, as we worship you, Lord, may you walk with us in this ministry, my Father.
Hallelujah. Bila wewe Yesu,
In the name of Jesus.
wewe Yesu, siwezi bila wewe Yesu wangu, siwezi. Hallelujah.
Naomba
Kubarikiwa nawe sitoki hapa, usiponibariki Baba naomba kubarikiwa nawe sitoki hapa, usiponibariki.
Kubarikiwa hakuna kama wewe Mwokozi wangu Jehova. Wewe ni Mungu Jehova, hakuna aliye kama Mwokozi wangu Jehova. Ninaliinua jina lako takatifu Jehova. Ninasema Mwokozi wangu Jehova uinuliwe na utukuzwe Mwokozi wangu Jehova, nafsi yangu Jehova ikaweze kuliabudu jina lako takatifu Jehova.
Nibariki Mwokozi.
Mwokozi wangu Daudi akasema ya kwamba Mwokozi wa maisha yangu Jehova, chochote kilicho ndani yake na kilisifu jina lako takatifu Mwokozi wangu Jehova, moyo wangu Mwokozi wangu Jehova, na uweze Mwokozi wangu kuinua Jehova, Mwokozi wangu Jehova, uinuliwe Mwokozi wa maisha yangu Jehova, uinuliwe Mwokozi wangu katika jina lako Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Rimama ribabozaya, you are the King of Kings my God, you are the Lord of the King my God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani twagũtĩĩa Mwathani Ngai wakwa, na twauga wĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mwega Ngai witũ, tondũ nĩ ũtwenda Mwathani, wĩ wa tha nyingĩ Mwathani, tũtĩe na itĩo na Ngai wa kĩgongona rĩaku rĩa tene Mwathani, rũgocwo Ithe witũ, toguo ũiguĩrĩire tha Ngai wa kĩgongona, no ũguo mahiũ mũgambo-inĩ waku Jesu. Rogocwo Ngai witũ na ũrotĩo Mwathani Ngai witũ, na tuka mbere yaku Mwathani Ngai wa kĩgongona Mwathani, twĩ mbere yaku Mwathani, tũgũte makinya-inĩ maku Mwathani Ngai wa kĩgongona, nĩguo tũteithie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Imama ribaboria zaya riakirimayando Ngai tawala tũrĩkie Jehova.
Baba, ninaomba ukanisaidie siku ya leo katika safari yangu Jehova, ninakuhitaji Mwokozi, enenda nami Jehova,
Nami Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
Moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani,
moyo wangu wa kutamani Bwana,
Oh, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani.
Mambo mengi umenitenda Bwana,
Mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda.
Na ya kwanza ni msamaha Bwana,
Oh, na ya kwanza ni msamaha, na ya kwanza ni msamaha, na ya kwanza ni msamaha.
Na ya pili unanipenda Bwana,
Oh, na ya pili unanipenda, na ya pili unanipenda, na ya pili unanipenda.
Na ya tatu waniokoa Bwana,
Na ya tatu waniokoa, na ya tatu waniokoa, na ya tatu waniokoa.
Na ya nne wanifundisha Bwana,
Na ya nne wanifundisha, na ya nne wanifundisha, na ya nne wanifundisha.
Na ya tano waniongoza Bwana,
Oh, na ya tano waniongoza, na ya tano waniongoza, na ya tano waniongoza.
Mwambieni Bwana asante,
Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante,
Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana Takatifu, twakuambia ni asanti kwa kuwa wewe ni mmoja Mwokozi wetu wa kuona uzito wetu Bwana. Tumejaribu na kuweza sana Mwokozi wetu vile tutakavyokuwa watakatifu Mwokozi wetu, lakini uligundua Jehova nguvu za mwanadamu ni pungufu Bwana, ukajitolea kufa Mwokozi wangu kwa ajili yetu Bwana. Uinuliwe na utukuzwe Mwokozi wetu. Mwokozi wetu, tutie nguvu Mwokozi wetu. Kifo chako msalabani tunayo nguvu Mwokozi wangu. Tumepata imani kuu Jehova Mwokozi wetu na ujasiri Mwokozi wangu kutembea nawe. Uinuliwe Mwokozi wangu Jehova na utukuzwe. Ni asanti Mwokozi wangu kwa msaada yote Mwokozi wangu ya siku ya leo Bwana, neema yako na nguvu za Roho yako Mtakatifu. Ni asanti kwa kuwa Mwokozi wangu zipo karibu nasi Mwokozi wangu, ziko ndani yetu Mwokozi wetu Jehova. Ni asanti Mwokozi wangu Jehova kwa ajili ya Jumapili Mwokozi wangu takatifu Bwana, ili tukaweze kukushukuru na kuliinua jina lako. Ni asanti Mwokozi wangu kwa ajili tutaingia katika sifa Bwana. Msaada Jehova na tegemeo ni kwako Bwana, tusaidie kwa wema na fadhili zako Mungu wetu Jehova, kwa huruma Mwokozi wangu Jehova na neema yako Bwana Mwokozi wangu, tukapate kibali ili tukakuabudu Jehova, tukakusifu Mwokozi wangu Jehova, tukalitukuze jina lako Mwokozi wangu Jehova. Uketie juu ya makerubi Bwana, ukapokee sifa katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba na kuamini. Amen.
Tushangilie Bwana Yesu. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Makofi, makofi, makofi. Ambie wanadamu dunia inapita, ambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Ambie wanadamu dunia inapita, ambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Mwambie wanadamu dunia inapita, ambie wanadamu
Wa yote Bwana, wewe ni Mungu uishiye milele na milele.
Mwokozi, tunalihimidi jina lako takatifu Bwana. Asante.
Twalitukuza, twaliinua jina lako Mungu wetu kwa umbali ambao umetuleta Bwana.
We glorify your holy name, Jesus. Wewe ni mwema, unastahili.
Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Bwana.
You are King of the Lion of the tribe of Judah.
Tunakusifu Bwana Mungu wetu kwa sababu wewe unaishi milele Bwana.
You are worthy of our praise, Jesus. You are holy, King of glory.
Hakika hakuna awezaye ila ni wewe tu.
You are glorious, Jehovah, King of glory.
Asante kwa umbali ambao umetuleta Bwana.
How we exalt your holy name, our Lord.
Asante Bwana kwa uwezo wako, kwa fadhili zako Mungu wetu.
Our is your holy name, Jehovah. Asante kwa wema wako Bwana.
Hakika hakuna mwingine aliye kama wewe, ni wewe tu Bwana unaweza, ni wewe tu Mungu wetu unastahili Bwana. Tunakuabudu, tunakutukuza Bwana kwa umbali ambao umetuleta Bwana. Hakika hakuna mwingine aliye kama wewe.
Zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako, ili mimi nikuabudu na kuabudu na kuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako. Manukato. Wewe uketie juu ya vyote, kitini pako manukato. Asante Mwokozi, wewe uketie katika kiti chako cha enzi Bwana, wacha sifa hizi zako zikufikie na nyimbo zetu Bwana zikawe manukato mbele zako. Asante Mwokozi kwa umbali huu na kwa wema wako na fadhili zako Mwokozi. Umetuwezesha, umetuneemesha, umetuongoza tukaweza kusimama tena tukiwa wenye nguvu na ubuheri wa afya Mwokozi. Asante kwa kibali ambacho umetupatia Bwana. Asante kwa nguvu zako Mwokozi. Endelea kusimama nasi, endelea kutembea nasi hata wakati tunapopita katika majaribu Mwokozi. Utusaidie Elishadai, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Jehova, tunapoenda kuketi chini kulisikiza neno lako, wacha likawe lenye kutuongoza Yenye kutupatia maarifa na hekima ambaye Bwana atakaye kutunenea siku ya leo. Mwokozi ukaweze kumbariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Asante sana praise and worship team.